Kama ambavyo unaona tumepoa. Mimi naitwa Tony Skills, niko na my brother DJ Dady White, unaweza kumuita kama hivyo.
Yeah, what's up? Yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Kitu.
Upoaje kaka? Poa poa.
Unazingatiwa muhimu. Unajua sina mechi ya kirafiki.
Yeah, mimi nikawa nawaza kwamba DJ Dady wewe unawekeza sana kwenye kuvaa kuliko vitu vingine, kwa sababu mimi nikiingia kwenye page yako pale umewaka sana kila picha mzee wangu.
Kweli, anytime unajua smart lazima uzingatiwe, ni kitu muhimu kama gentleman lazima uzingatiwe.
Yeah. Sema kajua kanatupiga tutembee tembee bwana, kidogo turudi kwa nyumba, maana hawa watu sio wazuri bwana.
Sio? Kweli mwanangu, maana sio poa mzee.
Yeah. Yeah, vipi kwanza, karibu Bongo FM, umejisikiaje kwanza kwa hapa?
Nijisikia niko poa, nipokelewa vizuri, ni mchozi kweli. Sina baya mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yeah.
Wale usafiri wanasemaje? Maana wengi wanajiuliza DJ Dady sasa anajiita DJ Dady.
Fresh. Yeah.
Zamani White, lakini pia wakati huo ni dancer.
Yeah. Yeah.
Tumuite DJ, tumuite dancer.
Mimi niiteni majina yote, niite DJ, niite dancer kwa sababu bado na play part zote.
Maana kote bado una fit.
Yani vyote, yani sina ninachokiacha, sijatosheka bado.
Yeah.
Yeah, sina ninachokiacha.
Tunataka tufahamu pale Wasafi unaishije, kwa sababu wanasema mara nyingi unapokuwa chini ya mtu au unapokuwa kwenye record label au sehemu kuna misingi iliyopo.
Yeah.
Wewe DJ Dady uko undersigned by WCB as a dancer kama vile Mose Iyobo, au wewe una play part gani? Unaenda tu pale unapokuwa na shughuli?
Hapana, mimi pale ni kama ni sehemu yangu ya ofisi. So napokuwa napata nafasi ya kufanya vitu vingine nafanya.
Okay.
Ninapokuwa ofisi inanihitaji pia najumuika pia kutokana na ofisi.
Jumuika.
Yaani pale mimi nitaenda kote pale ndo ofisi yangu mzee wangu.
Kwa hiyo hakuna kitu kinachokubana kwamba akitoa ngoma na fulani akaenda kudansi kwamba atadaiwa pesa la vitu kama hivyo wamkata chini.
Fanya vitu vyote. Hapana. Hapana, ni nafikiri labda ni mimi tu, labda na misingi yangu ambayo nimejiwekea ndio ambayo naishi katika hiyo misingi, lakini ofisi haijaniwekea misingi yoyote ambayo tunaweza kufanya kazi na mtu yoyote hajatubana kistaili hiyo.
Yeah.
Ya, ila pia ofisi inapokuhitaji lazima uwajibike pia uwepo katika ofisi. Lakini mimi kiukweli kusema siruhusiwi kufanya kazi ya mtu mwingine, hapana, ni sio kweli. Ila ni mimi tu na misingi yangu ambayo labda mpaka niweze kufanya kazi na mtu mwingine, labda kuna vigezo vipi ambavyo unaweza ukafikizi kwangu tukafanya kazi.
Yeah. Nakumbuka Wasafi Festival mimi nimezunguka zote. Sasa nakumbuka moja kati ya show ambayo ilinitoa jasho ni show ambayo umeingia Kichina.
Ndio.
Sasa baadaye ndo nikaja nikaangalia maandalizi mlivyofanya. Nataka kufahamu ugumu ulikuwaje, kwa sababu nakumbuka ulipiga kung fu mzee wangu, nikasema DJ Dady kacha kwa mwanamzee mwanangumi nini vipi? Ilikuwaje?
Unajua ile ilikuwaje ile mzee wangu, ilikuwa ile show kipindi kinavyoandaliwa walitaka waje watu wa kung fu wale kabisa kuja kutunga zile, ni kama step.
Mm. Yaani waitwa kabisa ndio wacheza kung fu.
Unajua waje watufundishe zile kitu.
Aha.
Nilikuwa na mwanangu pacha wangu naye anaitwa Zungu, weupe, tulikuwa tupo weupe wawili.
Yeah.
Tukana discuss akasema mambo ya toa China mambo kama ana take time bwana, nikamwambia kwani Zungu hatuwezi tu kufanya hii hii.
Sema mambo vipi?
Njoo tu hivi tu hivi.
Yaani kucheza hivi tu tukafanya hivi tushindwe.
Kaza njoo bwana, njoo tutengeneze.
Ehe.
Kwa hiyo tumekutana tupo watatu pale, niko mimi, Zungu na mwanangu mmoja akanaitwa Kili pale.
Yeah.
Ndio tukaondoka hivyo tu. Yeah, Zungu anapiga kichina pale, sisi tunaondoka makumfu. Kwa hiyo tulimaliza wenyewe mzee wangu.
Kwa hakuna mtu aliyewafundisha? Kwa sababu mimi nimeangalia ile cast mlioenda nayo nikasema vipi mbona kama wanaenda kabisa.
Sisi wenyewe tumemaliza wenyewe kwa sababu nikwambie kilichotumika pale ni kama dance. Ile kung fu tumeifanya kama dance.
Yaani soft.
Unajua dancer ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu vingi sana.
Yeah.
Tuishaelewa. Na ndio maana pia umeona tunaweza kupinduka. Ni sisi yani kimera nikwambie madansa ni watu ambao wanaweza kupinduka kistaili yoyote unayotaka wewe.
Kwa namna yote.
Yaani mimi mwenyewe hapa sasa hivi nikiamua sasa hivi nipige drums na hapa muda tu.
Unapiga drums.
Napiga drums kwa sababu yani mimi ni dancer, kwa akili yangu mimi ni muda wote. Muogope sana mtu ambaye anacheza ni mwili mzima kwa wakati mmoja.
Mwili mzima wote anapiga.
Anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunaweza kufanya vitu vingi. Kwa hiyo
Ngoma za pale WCB umekuwa mkizitoa challenge, lakini nimekuja kugundua hata ngoma za mapiano zingine za wasanii wengine mnatoa challenge free.
yeah.
Angel Nyigu amekuwa ni msanii ambaye mara nyingi kila anapoona clip ni Angel Nyigu na wewe. Kilichonishtua, mimi waga siwezi kirohoni kitu. Nikiweka moyoni sana nikasema nikiukamata tu lazima nikuulize.
Imekuwaje?
Kuna zingine kabisa naziona ni sini za ndani, yani kwamba wewe na Angel Nyigu unakuta zile sini mtu akizitazama vizuri ni sini inayochezewa ndani tena chumbani. Nikiangalia vizuri naona TV, radio nini, hawa wako chumbani.
Lakini tunacheza ndani.
Subiri sasa, ndio nataka nijue. Ni basi kwamba ni madansa mnacheza au kuna namna, kuna uhusiano hapo? Maana kuna watu wana comment pale wakanipa akili nyingine.
Yeah.
Wanasema huyu bwana ni kama wanaruka wote hawa, yani kama wanaishi kima namna gani?
Na mimi pia kabla sijibu swali lako nataka nilijibu kutokana na ulivyosema. Yaani wewe unatuona tunacheza ndani.
Mimi binafsi huwa naona mkicheza.
Unatuona tunacheza ndani.
Mara nyingi unakuta pengine umevaa pensi, naye kavaa pensi tena hapa.
Paka hapa tena nimevaa pensi.
Subiri, hapo umevaa pensi lakini una pensi sasa.
Yeah.
Kwa mfano kuna clip nyingine nimeona kavaa hapa kaachia mzee wangu. Hapa pako wazi hapa.
Sasa ni kawaida wasichana wakiona tumbo.
Pako wazi hapa huku unaona kanguo fulani hivi kana namna gani, nikasema kama sio wapenzi waweza kacheza hivi. Nataka nifahamu
Hamna tu, ni vitu vya kawaida tu. So unajua ni mtu mwili wake kama unamruhusu, kuna hapo madada wengi tu wanavaa vitopu mzee wangu vipenzi.
Shida kuwa naye sasa, yani shida ni kwamba kuwa naye tena ile unakutanigiza kabisa usiku ule. Ndio maana tunataka tujue kama kuna mahusiano semeni. Unajua bwana, siku hizi dunia iko free.
Ilikuwa tu labda tunafikiri wewe kama unavyosema umetuona tulikuwa tuna dance, si ndio? Basi ilikuwa ni vile vile tuna dance tu.
Kwa nini yeye clip nyingi na yeye?
Kwani ni kuna yeye tu, kuna mwingine pia, kuna Baby Drama, ni
Baby Drama nimeona chache sana, chache mno.
Kweli?
Sure. Yeye nataka nifahamu uhusiano wa wewe na Angel na hapa ili tutoke ili turahisishe Kazi.
Hamna, yule sisi tunafanya kazi. Sisi tunafanya kazi.
Hivyo tu.
Mwanangu.
Hapana, geuka huko. Usichanganye bwana.
Kweli sisi tunafanya
Natamani siku ya leo Angel nikutane nimwambie nimuulize hicho kitu, lakini anyway, ila tukimaliza
Labda jaribu nikumuuliza yeye, labda kama labda chochote nakwambia sawa.
Anyway, una watoto wawili ambao mimi wanawaona watatu eh? Okay, wawili ndio ambao mara nyingi naona unacheza nao sana, wa kike na wa kiume.
Yeah, sure.
Wale mama yao ni kwenye ndoa au vipi? Yaani kuna ndoa? Hao ndo
Tuliyapata ujanani huko, sio vijana tu.
Mama mmoja lakini.
Hamna bwana, nilizaa na mama tofauti.
Watoto watatu mama tofauti, hao wawili mmoja, yani mmoja kivyake mmoja kivyake mpaka watatu natimia. Mama tofauti tofauti.
Ndio hivyo tena, sometimes tunakutana na changamoto. Unajua bado vijana tunawahi.
Hizo sio changamoto. Hizo sio changamoto. Hiyo hongera, yani hiyo hongera. Hiyo hongera. Yaani kama kila mtoto ana mama na ni watatu. Hongera sana. Nataka nifahamu huwa wanaishi nao kwa sababu mara nyingi naona wako na wewe. Ni kwamba mama zao waliwaleta kwako au huwa wanarudi kwao wanakuja time ambao una watoto wao?
Wale ni wanakaa kwa mama zao. Kama ile likizo ya nyuma hapo nilikuwa nao, walikuwa wametoka kwa mama zao, niliwaomba wakaja. Ila kwa sasa hivi naweza nikasema wapo kwenye himaya yangu kutokana nimewachukua wote wanakaa kwa mama. Kwa wanalelewa na bibi yao ili mradi wakae pamoja. Sio unajua kwa kila mtu na mama tofauti, kwa hiyo upendo wajuane watoto nini, kwa hiyo nimeweka kule na maisha mengine yanaendelea safi kabisa.
Na umewini wanapendana?
Vibaya mno. Yaani ni kitu ambacho nimekuwa nimekuja kunisurprise wale watoto wangu. Naweza nikasema ni vitu fulani ambao wamelisi sijui kwa sababu mimi sio mtu wa shida na mtu, yani mimi nipo nao.
Yeah, sure. Kwa hiyo nakubali.
Kwa hiyo nimekuja kugundua watoto wangu wale na hiyo kitu wanayo. Yaani kama unavyoniona mimi muda mwingi sana mnaniona nipo serious sana, lakini mimi sio maisha. Mimi muda mwingi napenda kucheka, napenda kufurahi nini. Kwa hiyo watoto ni wapo vile, yani wana upendo, wanafurahi.
Kwa Angel huwa naona nawakomentia sana na nawekea vikopa kopa, nawapenda eh?
Binafsi napenda sana. Bado tupo kwa Angel.
No, yani mimi nataka kujua tu anawapenda wale watoto sana.
Hata wewe huwezi kupenda watoto.
Mimi nawapenda. Si watoto wangu wale. Kwa nini hivyo tu?
Anawapenda kama watoto wake pia, kwa sababu Angel labda yule anaweza kumuita labda mama mdogo. Kutana tu yani mama mdogo.
Sasa hapo umeanza kutoa majibu mazuri.
Anaweza kumuita labda auntie.
Anaweza kumuita mama mdogo,
Si kama wewe tunaweza kumuita mtu kumuita mjomba. Kumbe sio mjomba wako. Anaweza akawa ni labda mkubwa lakini kumuita mjomba.
Sawa. Mimi nataka kujua dadi, hao wanawake ambao umezaa nao ama wadada mabinti. Ni mastaa?
Hapana, sio Sio hivyo vitu kabisa yani.
Sio mastaa. Ila mnaongea nao.
Lazima Yes, wazazi wenzangu bwana lazima waniulize.
Kwa maana kwamba una chat nao nini?
Kwa mfano kama sasa hivi watoto nao mimi, kwa lazima waulize watoto wanaendeleaje?
Yes. Sio hivi wanasema jua linakunguza eh?
Watoto wanaendeleaje? Jambo, yani vitu kama hivyo, lakini sio kwamba eti tuna mahusiano ya kimapenzi no. Tunaishi wengine sometimes tunaishi kama washikaji kabisa.
Kwa hapa tunapozungumza wale waliozaa watoto wamebaki ni washikaji, ila dadi ana mpenzi mwingine.
Mimi na mahusiano yangu.
Hapa mpaka sasa tuseme mahusiano ya nne, yani huyo ana watoto kila mmoja na mtoto, kuna mahusiano ya nne.
Ila pia nataka nihakikishie wanne siwezi kuongeza mtoto.
Hautaongeza mtoto. Sasa kwa sababu na yeye pia lazima atake mtoto.
Mbona kama nataka kusema eti Nimefunga kizazi sasa hivi, nimefunga kizazi mpaka nikibarikiwa kuoa huko nini, naandaa sasa hivi kwanza maisha kwa ajili ya watoto wangu hao waliopatikana. Baadaye huko labda inshallah Mwenyezi Mungu akijalia yeye.
Sawa bwana, mwanao Angel kama ulivyosema tumuite mwanao. Yeye sasa anapiga international tour. Anapiga international tour. DJ Daddy tutegemee labda kuna international tour nyingine ambayo tutaiona na yeye labda akienda, au pengine ataungana na wewe Angel rafiki yake kama alivyosema, uende kupiga hizo tour.
Tuseme inshallah tu Mwenyezi Mungu akijalia heri, huenda ikatokea pia. Ya, ni kupangilia tu mambo yangu kwa sababu sasa hivi nimekuwa na vitu vingi vinanibana huko biashara, huko DJ, huko dansi. Yaani vitu vimekuwa ni vingi. Kwa hiyo pia nikipata nafasi ya kuweza kwenda tunaweza tukafanya kitu kwa sababu pia mimi ni dansa mzuri pia.
Nataka kufahamu DM yako imejaa nini kwa sababu najaribu kuangalia Insta pale comment nyingi za warembo. Unajua warembo wanavutiwa na muonekano sometimes.
Pia.
Kwako hawa mastaa huwa hawajivutivuti sana.
Hasa wasanii. Usitoboe jina bwana. Hapa nikapigwa na wewe. DM za master ajikuta anataka mionekano. Maana anapenda mionekano. Mwingine ana hela.
Ukiniangalia yani kikawaida ukiniangalia mimi mwanangu nina vigezo vyote vya kuwa na mrembo mzuri yote ambao nitamhitaji mimi, na au pia hata nisipotongoza ukiniangalia pia nina vigezo vya mwanamke kunitamani.
Kuja huku kutongoza, sure.
Sijui ushanielewa.
Nakuelewa.
Kwa hiyo kama mwanaume wapo wanaonitamani. Na DM zinasoma vizuri tu, sikuelewa mwanangu. Wewe vitu kama hivyo.
Sema una baya, kama unazaa nao na watoto nalea sijakataa. Wewe una baya. Nataka nifahamu yule Chino yeye amejaribu kupiga hatua nyingine kaimba muziki. Nilizungumza na Mzee Yobo wa Festival Dodoma nikamwambia vipi utaimba muziki, akanambia hapana kabisa. Nikazungumza pia na Angel wa Festival huko Dodoma, vipi wewe muziki utaka, akasema na mimi sitaki muziki nita dance tu. Kwako wewe tukutegemea DJ Dady akaja kaimba muziki.
Mimi mwanangu kiukweli kabisa bwana, katika sala zima la kuimba mzee wangu sahau.
Hautakuja kuimba kabisa.
Sahau, ila kutokana pia ni sahau kwa sababu pia nisijui kuimba. Mimi nataka nikuhakikishie tu kwamba mimi sijui kuimba.
Wewe ngumi na muziki.
Mimi muziki tu ni dance, na ndio maana pia hata nilipoamua kwa DJ nilichagua kitu ambacho pia kiweze kunibana katika udance kwangu. Yaani siwezi nikaonekana sasa hivi dance tena yule anaimba, lakini mimi unaweza kuniambia yule ni DJ lakini anacheza. Unanielewa?
Kweli vinaendana kama vile drama
Yani mimi sina nipo hapa, naweza nimebaki pale pale. Sielewa. Kwa hiyo niliamua nichague nijiswitch kwenye namna hiyo ambapo pia naweza nikawa nina nyimbo lakini ikiwa siimbe mimi nikakuta mwanangu hebu imba, nimeachia mimi nyimbo kama unavyoona DJ Khaled. Kwa hiyo nimechagua nimejiswitch katika namna ambayo naweza nika fix sehemu nyingi, sio unielewa, lakini bado nikabaki dancer, bado nikawa DJ na bado nikanamiliki nyimbo.
Yeah. Bondi yako wewe na madansa wengine, kwa mfano kama akina Chino, kwa mfano Chino wana Man Gang ni crew nyingine. Huwa mna bond, maybe mnapeana ushauri, mnapiga story au ndio ile kwamba bwana huku na huku vitajijua.
Nataka nikwambie tu mara mwisho tu jana mimi nilikuwa naye tumepiga sana story. Yaani sisi ni familia. Yaani unavyoona ile Chino wana Man na mimi, yaani ni watu ambao tushafanya vitu vingi. Yaani nikwambia vitu vingi, yani sisi tumekuwa sasa hivi tunaishi kama familia.
Na kina Moze humo humo, yani maana
yani sisi wote, yani sijui labda kama hao wengine wana matatizo na mtu, lakini nikijisemea mimi binafsi, mimi kila dancer mwenzangu anaishi naye, yani peace and love.
Kwa leo Chino akisema na project na wewe
yani tunaua mbona na vitu vyangu vingi Chino bwana ashakuja kunisupport sana, anakuja yani sisi ni familia kabisa. Afu sisi ni watu ambao hatuna chuki.
Sawa DJ Dady, naomba waambie Watanzania wanaokutazama hapa kwa mara ya mwisho chochote cha kuambia, chochote kama ni kuwashauri, kama ni kuambia chochote, waambie chochote.
Ila mimi ninachowaomba wasiache kutusupport. Supportini bwana vijana Bado mimi support nilipata bado, yani mimi na wish bado nipate support, yani niwe mkubwa yani bado mimi sijalizika mwanangu.
wewe. Support ni ushatoboa mzee. Kubwa huko.
Najua labda unaweza ukaniona mkubwa, lakini mimi bado najiona bado sijawa mkubwa. Kwa hiyo bwana mashabiki zangu bwana, mimi naomba msiache kutusupport.
Huyu bwana, huyu anayeambia msupport ni DJ Dady, mwenyewe mnamuita DJ White, ana watoto watatu na kila mmoja ana mama. Mimi mnaniona hapa ni Tony Skills, niko hapa Bongo FM kuhakikisha hawa wanakuja kila siku. So endelea kutazama na ugusa alama nyekundu ya subscribe, tukote kila muda. DJ Dady, thanks for your time my brother.